Kuna remix inakuja ya Chris Brown na Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again.
Anayekwenda kujipendekeza eti unaweka picha ya Chris Brown itakusaidia nini? Chris Brown hakujui, Chris Brown hakutambui. Umefanya kazi gani mpaka yeye astuke? Umefanya kazi gani mpaka yeye astuke?
H Baba anapinga kolabo ya Harmonize na Chris Brown. H Baba.
Wewe ni mwehu, kolabo gani? Wewe unaumwa wewe. Wewe unaumwa wewe.
Acha unafiki, acha unafiki.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania nipo na brother H Baba, wengi mnamfahamu. Leo nikaona nimvute ndani ya PTV Tanzania. Tumeona jambo kubwa ambalo linasumbua mjini ni Harmonize kuvunja rekodi kupitia ngoma yake ya Single Again. Bila shaka wengi mnaona, nikaona H Baba atie neno.
Yaani mimi usinioje kuhusu Harmonize.
Haya bwana. H Baba, brother zangu, nimeona bwana diamondplatnumz yuko jikoni anaandaa mzigo mpya. Hongereni sana.
Mimi bana, mimi maswali yenu ya Nyadundo nishachoka. Ya mimi msinioji kuhusu Nyadundo.
Okay, sawa.
Hebu niulizeni vitu vya msingi, vitu vya maana. Mimi sitaki vitu ambavyo havina maana yani. Yani sielewi kwanza, mimi hata wimbo siujui wala hata sije kusikia. Sasa mnapozungumza hivyo mnanichanganya. Mnazungumzia nini kwanza?
Rekodi zote hizi hujasikia?
Rekodi ya nini? Rekodi gani?
Yaani miongoni mwa ngoma ambazo Harmonize amezifanya, ngoma ambayo imevunja rekodi.
Simjui mimi, ndio nani? Ndio nani? Mimi simjui. Hebu nioji basi vitu vizuri. Hebu niambie jambo linaloeleweka. Yaani niambie vitu vya msingi. Yaani kwa mfano Diamond anachokifanya jana alikuwa studio na wiki mbili zilizopita alikuwa anafanya jambo kubwa huko sasa na Chris Brown. Ndio maana sasa kuna msanii amejikuta anachukua picha ya Chris Brown eti anaweka DP eti kwamba eti naye ana kazi na Chris Brown. Hem, tuacheni roho mbaya basi.
Wewe unaumia nini?
Yeye ndiye anaumia.
Kwani Harmonize kuweka picha ya Chris Brown pale juu pale dope. Wewe unaumia nini H Baba?
Anaumia ni yeye kwa sababu watu washafanya kazi na Chris Brown. Yeye angetulia.
Harmonize anaumia nini?
Anajiumiza yeye, sio kuumia, anajiumiza kwa sababu watu wamefanya naye kazi Chris Brown. Wewe unaenda sijui unaweka sasa DP, sijui picha sasa Chris Brown. Inakusaidia nini?
Ameweka wazi mashabiki wajue kwamba kuna remix inakuja ya Chris Brown na Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again.
Remix gani? Remix ipi? Remix gani ya Nyadundo?
Single Again.
Remix gani ya Nyadundo? Yaani akifanya ngoma na Chris Brown, basi mimi nitafanya ngoma 10 na Chris Brown.
Ati?
Yaani akifanya ngoma moja na Chris Brown, mimi nitafanya naye ngoma 10 na Chris Brown. Sababu Chris Brown hayuko cheap hivyo. Alafu sio mtu tu kwamba eti sijui ukimweka DP labda yeye sasa ndiye ataona labda wewe ndio mshikaji wake au nini. Hana hizo, yeye mfanyabiashara. Diamond keshamaliza swala lote, katulia, ka relax, ni hana shida, hana maneno. Unajua uzuri wa Diamond, hana maneno. Yaani kafanya jambo lake kashamaliza, katulia. Anaacha sasa mtu anayekwenda kujipendekeza eti unaweka picha ya Chris Brown itakusaidia nini? Chris Brown hakujui, Chris Brown hakutambui, Chris Brown anamjua H Baba, anamjua Diamond Platnumz. Wewe atakujua wapi? Umefanya kazi gani mpaka yeye astuke? Umefanya lipi mpaka mwenyewe aseme mwamba huyu hapa? Hamna, anamjua Diamond Platnumz, Simba anamjua H Baba kwa sababu ya Mpenzi Bubu. Chris Brown alikuwa anacheza wimbo wa Mpenzi Bubu zamani.
Lakini na hii ni baada tu ya ngoma yake ya Single Again kufanya vizuri, ndio maana Chris Brown.
Mimi mbona sijui? Mbona mimi sijui?
Single Again huijui.
Sijui mimi.
Sasa remix inakuja.
Na kama ameimba sijui single single nini, awe mkweli. Usiwaambie watu single afu na kati wewe uko double. Ndio kuambia, unisikilize, nipo serious sana. Na mshauri mdogo wangu, sio kila mwanamke unampeleka kwako. Na si kila mwanamke una uwezo wa kumpeleka sehemu ambayo wewe ndio sehemu yako ya kupumzika.
H Baba hauko pale kwa dogo.
Ni mdogo wetu tunamshauri. Busara ni kitu kizuri sana. Anaposti mwenyewe. Yeye akiwa na mahusiano sana posti. Mimi namshauri tu, sio kila mwanamke unampeleka nyumbani kwako.
Mafanikio ya Harmonize anakupa hasira sana H Baba.
Nani? Mafanikio yapi? Amefanya nini sasa?
Rekodi hizi
Labda ili niige mimi. Amefanya nini?
wewe huoni mziki wake.
Unasema mafanikio, mafanikio yapi?
Hebu nikurudishe nyuma.
Kuimba kila mtu anaimba.
Nikurudishe nyuma ya H Baba.
Kuimba kila mtu anaimba. Watu wengi wanaimba. Mafanikio ni sehemu ya mtu kujifunza. Unapomwambia mtu kujifunza mafanikio, anatakiwa ajifunze sasa. Sasa wewe unataka mimi nijifunze nini kuhusu yeye? Amefanya kitu gani mpaka mimi nijifunze?
Kwa hiyo unaona kabisa kijana hajafanya chochote.
Mimi namuonea huruma.
Huruma ya nini H Baba?
Namuonea huruma yani kwa sababu unajua msanii akiwa anajisahau, unajua hakuna kitu kibaya kama unafanya kitu usichokijua. Kufanya kitu usichokijua ni tatizo pia. Kufanya jambo lolote ambalo wewe unahisi si jambo sahihi halikusaidii kitu chochote. Yani mimi msanii yoyote atajifunza kwa Diamond Platnumz kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza. Mafanikio ni mengi, unayaona kwa macho, sio kwa story. Utaona mtu anaendesha gari nzuri, utaona mtu anaishi pazuri, utaona mtu amewekeza, utaona mtu ameweka miradi kibao. Mtu anajifunza, ana inspire vijana wengi kwamba basi na mimi naweza nikafikia hatua hii. Lakini sisi hatua tunaoifuata hii ni hatua hewa ambayo hata haipo.
Lakini uliona siku ya jana mwanamuziki Harmonize alivunja rekodi kwenye TikTok nchi 19. Nchi 19 Harmonize ngoma yake imefanya vizuri kupitia TikTok.
Alafu nawasikitikia sana watu wengi mnavyopenda kumfananisha Diamond na uchochoro. Diamond kashavuka level za kushindanishwa na uchochoro. Ile ni barabara kubwa lile. Ile ni barabara kubwa ile. Ile ni Morogoro Road hiyo. Inagawanya mikoa kibao. Sasa msimu mnafananisha na uchochoro. Kwa hiyo muwe mnaweka heshima kidogo ya mtu ambaye kafanya kitu kikubwa na watu ambao wanajipigania na kujipambania. Yaani huwezi kulinganisha mtu ambaye hawezi kufanana wala kushindana Diamond, alafu mnalazimisha kila siku. Mnalazimisha kila siku. Yaani nyinyi mnalazimisha kila siku. Mimi najua msanii anayefanya vizuri TikTok ni ayue dogo anaitwa Mavokal. Mimi najua ndiye anafanya vizuri TikTok. Sasa nyinyi wengine mkinipigia kelele hata sielewi kitu chochote. Sababu mimi najua Mavokal kwenye TikTok anafanya vizuri, mdogo wangu Mungu amsaidie anafanya vizuri kule. Diamondplatnumz lile linafanya vizuri sehemu zote. Yaani lile lishashindikana. Lile limeshindikanika kabisa.
Diamond.
Huyo kashindikanika kabisa. Kwa hiyo hawa wadogo zetu wanajifunza vitu vingi kupitia Diamond. Hawajifunzi vitu kupitia msanii yoyote. Na Diamond ndio mtu ambaye anashika vijana wengi, anawasogeza katika hatua ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunatakiwa tujivunie na pia tumpe heshima yake. Hicho ndo kikubwa. Yaani heshima ni kitu kizuri sana kwa Diamond Platnumz Simba. Yes.
Kwa hiyo wasanii wengine wanapokuwa wanavunja rekodi TikTok wewe huwaoni.
Mimi niko hivi. Mimi sio mpenzi wa TikTok. Hilo tu. Mimi sio mpenzi sana huko. Na ndio maana kule sipo sana. Yaani sipo sana, yani kwa sababu sipo sana kule TikTok sana. Mara nyingi labda kama nikipita tu ni mara moja, na nikipita naangalia Diamond kafanya nini, basi nikimaliza naendelea na maisha yangu mengine.
Wanaojisifia kuvunja rekodi kwenye TikTok mataifa 19, wewe unapata picha gani
Wewe utakuwa sio mzima. Hebu kakae mbele ya media sema nimevunja rekodi kupitia TikTok. Wewe utakuwa sio mzima. Yaani msanii mkubwa kwenda ukola zungumza eti nimevunja rekodi TikTok nani? Hapana, TikTok ni kwa wasanii chipukizi. Wasanii wakubwa tushaitengeneza TikTok ni kwa sababu ya wasanii wanaokuja. New generation. Mavokali anaofanya vizuri nani, ngoma yake Makomando, sijui watoto gani, sijui nani, kule ndo sehemu yao. Sehemu husika kabisa ni kule kwa new generation ambao ni wasanii wapya Bongo Flava. Msanii nguli, msanii mkubwa hauwezi kudili na kule. Kule tumewachia ni sehemu ya promotion ya wadogo zetu. Ndio maana hata unaona Diamond Platnumz Simba ashughuliki na hilo swala.
la TikTok?
Hayupo kivile, yani yeye hayupo sababu anakuambia ile ni sehemu ya wadogo zetu na wenyewe wakue. Tuachie na wenyewe wakue. Njoo kwenye namba kubwa tushindane, kwenye ma Instagram huko, kwenye manamba makubwa, kwenye ma Twitter, kwenye manini, huku ndo kuna manamba makubwa huko. Kwenye ma YouTube, manani huko, manani nani huko, manini huko. Huko ndo kuna manamba makubwa. Lakini huku tunashindana nini? Washindana kitu gani? Kwa hiyo Diamond kwa alishahama, na mimi kweli nimejifunza kuona ile ni sehemu ya chipkizi, wasanii wanaochipukia. Kwa hiyo tuachane na maneno mengi, twende kwenye uhalisia halisi.
Kwa hiyo TikTok hakuna issue.
Sio hakuna issue. Nimekwambia ni sehemu ya new generation. Ni sehemu ya kizazi kipya. Yaani sasa hivi wadogo zetu ndio sehemu ya kujipatia promotion ili waweze kutoboa. Lakini mtu kama ushakuwa msanii mkubwa, unataka kutoboa kwenda toa kazi nzuri, watu wanatembea nayo. Huku ni kwa sababu ya wadogo zetu. New generation sasa hivi wanadili na TikTok na wanafanikiwa. Ndio maana unaona wanao hit TikTok ni wasanii wadogo. Ni wasanii wanaochipukia na wanafanya vizuri. Mimi mwenyewe nawapongeza sababu ni njia sahihi ya wao kujitangaza kupitia TikTok.
Lakini sio msanii mkubwa ndio unaenda sasa unajisifia sema ati mimi noma mwanangu TikTok watu watakuona una akili.
Nimevunja rekodi TikTok.
Ah, watu watakucheka. Leta rekodi kubwa. Leta.
Lakini jamaa amepongezwa.
Mimi sijui sasa nani anampongeza? Unapongeza kwenye nini? Anakupongeza kwenye nini? Unajua, nendeni kwenye uhalisia halisi. Tu wa kweli, tusiumbe yumbe hivi vitu. Mimi wanapenda kuwa mkweli na kumwambia mtu ukweli. Msilinganishe vitu ambavyo haviwezi kulinganishwa. Na msishindanishe kitu ambacho hakiwezi kushindanishwa. Hapo ndo mnapochemkaga.
Bwana, huyo ni H Baba, H Dangote kazungumza vitu vingi sana. Jambo ambalo limeshangaza mashabiki na watazamaji kutoka kwa H Baba ni pale ambapo H Baba anapinga kolabo ya Harmonize na Chris Brown. H Baba
Wewe ni mwehu, kolabo gani? Wewe unaumwa wewe. Sema labda yeye anataka kumshirikisha msanii kutoka Sumbawanga. Hapo ndo ungeongea. Sio Chris Brown. Chris Brown unamjua? Unamjua Chris Brown?
amevimba kwenye dopu.
Unaumwa wewe. Chris Brown alikuwa na Diamond Platnumz Simba. Sio ndugu yako, ana hela kumlipa Chris Brown.
Kwa hiyo hana hela.
Ha? Hela zishaisha. Watu wamekula hela.
Bwana, mimi nashukuru sana bwana.
Mimi mwenyewe nashukuru sana PTV. Leo tumekutana Kariakoo, tumefanya jambo letu Kariakoo, ni jambo la kumshukuru Allah. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, nawaombea Waislamu wote mfunge funga yenu iwe nzuri kabisa kipindi hiki na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tamaa muache, visingizio muache, kusingizia na umwa tumbo, sio vidonda vya tumbo tuache. Funga bana ni dawa. Mimi nasemaga funga ni dawa, yani funga ni dawa kubwa sana. Basi bana tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa ni hicho tu, na wakumbusha Waislamu wote tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana.
Alhamdulillah.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?